Kwa moja. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 mstari ule wa 10, na mtapenda tuweze kusoma sote pamoja. Wale ambao wanaweza kuona ile andiko, naomba tusome. Nimependa sana namna mnavyosoma kwa pamoja. Naomba tusome sote kwa sauti. Huyo Yabesi akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu na mkuu pamoja nami. Najua tunaweza kusoma sote vizuri jamani. Tanzania hapa tunasoma Kiswahili vizuri, tunasoma kwa sauti. Naomba tusome sote kwa sauti, twendeni pamoja. Huyo Yabesi
Akamwita Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Bwana asifiwe. Takuwa ninafundisha fundisho ama mfululizo wa fundisho ambalo nimeliita upanuzi wa kanisa. Unaweza kutumia maneno kukua kwa kanisa ama ustawi wa kanisa. Kustawi kwa kanisa, upanuzi wa kanisa, kukua kwa kanisa. Kwa Kiingereza tunasema the church growth. Kukua kwa kanisa, upanuzi wa kanisa, ustawi wa kanisa. Na leo hii tutaanza na mimi mwenyewe, tutaanza na wewe mwenyewe, kwamba upanuzi wa kanisa unaanza na mimi kama mtu, unaanza na wewe kama mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Baba Mungu, tunasema asante kwa sababu ya neno na andiko ambalo tumelisoma. Asante Bwana kwa sababu kwa uwezo na msaada wa Roho Mtakatifu neno hili litaweza kuelezeka na kufahamika kwa kila mmoja wetu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu, ninaomba nipatie lugha, nipatie usemi, nipatie lugha itakayoweza kueleweka na kila mmoja hapa, ili mwisho wa yote ukajitwalie utukufu katika maisha ya kanisa hili. Mjenge kila mmoja wetu, leta upanuzi wa maisha yake. Mungu wangu mkuze, leta ongezeko, leta hatua nyingine mpya ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunapoanza mfululizo wa siku tutakazokuwa hapa katika semina hii, Bwana tunaomba tutakapoliitia jina lako, wewe ushuke na kuweza kutusaidia. Lijenge kanisa lako, liimarishe kanisa lako, na umsaidie kila mmoja ambaye yuko hapa. Asante Bwana kutuletea Baba Askofu Mkuu wa dhehebu hili ambaye leo hii yuko pamoja nasi. Jitwalie utukufu katika jina la Yesu aliye hai. Naomba kila mmoja aseme amen. Jamani, tuseme amen tena. Amen, amen, amen. Tunapoongea kuhusu upanuzi ama ukuaji ama ustawi wa kanisa ama taasisi yoyote, naomba kila mmoja alitazame watoto, naomba hata kila mmoja wenu alitazame. Najua mtaelewa hili fundisho, talieleza kwa maneno rahisi sana na kila mmoja wenu ataelewa, na tunafurahi kwamba mko hapa. Tunapozungumza kuhusu ustawi, tunapoongea kuhusu kukua, tunapozungumza kuhusu upanuzi wa kanisa na taasisi yoyote ama jamii. Napoongea kuhusu jamii, naongea kuhusu familia. Tunapoongea kuhusu upanuzi ama ustawi wa taasisi yoyote, kwa sababu jamii pia ni taasisi. Taasisi ni mahali mtu anapozidi mmoja na kuendelea, unakuta kwamba ile sasa inaangaliwa kama taasisi. Kwa hivyo iko na mwelekeo fulani na malengo fulani na maono, ina mambo ambayo inahitaji kutimiza. Lakini upanuzi ama ustawi wa taasisi yoyote ile Ama kanisa kama hili inamtegemea mtu mwenyewe binafsi, inamtegemea mchungaji kama binafsi mbeba maono, inamtegemea mwimbaji, inamtegemea kiongozi, inamtegemea Mkristo ambaye anasema mimi nimeokoka, nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo utakuta kwamba inategemea mtu kwanza kabla taasisi nzima haijabadilika. Kanisa lolote ambalo unalifahamu ambalo limekuwa na kupanuka, kuongezeka, labda kiidadi ama kijiografia, yani lina tawi hapa, lina tawi lingine kule Mwanza, kwenda Dar es Salaam ama Arusha ama Musoma, huwa inawategemea watu. Watu ndio ambao wanazalisha, wao ndio ambao wanasababisha kuonekana ule ustawi. Kwa hivyo kama mtu mwenyewe hataweza kupokea ustawi ama kuendelea ama kule kukua kibinafsi, itakuwa vigumu sana yule mtu mwenyewe kuleta ule ustawi ama maendeleo yale ama kukua kule katika taasisi. Taasisi ni mtu mmoja na mtu mwingine. Taasisi ni kusanyiko la watu ambao wamekuja pamoja kwa lengo fulani. Kuna taasisi za elimu, mahali watu wanakutana ili waweze kusoma, waweze kung'olewa ujinga katika kiwango fulani, alafu uelevu uweze kuja. Kwa hivyo Kenya tunatilia maanani masomo. Kila mtoto Kenya anakwenda shuleni, anaanza kusoma mapema. Na mzazi yoyote Kenya ambaye mwanawe haendi shule anakamatwa na serikali na kuwekwa gerezani, kwa sababu kila mtu lazima astawi ili nchi nzima iweze kuwa na ustawi. Taifa ambalo lina watu hawajastawi ni taifa ambalo lenyewe halijastawi. Kwa hivyo unakuta mtu binafsi mwenyewe hana ustawi wa aina yoyote, hana chochote ambacho anaweza kuendeleza, hana chochote ambacho anaweza kupanua, hana chochote ambacho kinaweza kutanuka ndani ya maisha yake ama kuendelea zaidi. Kwa hivyo kuna taasisi pia za matibabu ambazo utakuta zina madaktari, na madaktari wale utakuta nao wanaendelea na masomo. Alianza labda akiwa na diploma, akiwa nesi, unakuta baadaye amerudi tena anaongeza degree, yani anaongeza ustawi wa kimawazo katika maisha yake. Utakuta sasa hata serikali ama taasisi yoyote ya matibabu inawapandisha cheo kutokana na ustawi ambao yeye ameuleta katika maisha yake kama daktari, kama nesi ama muuguzi wa katika ngazi yoyote ile. Alafu kuna taasisi nyingine ambayo ni ya kiroho ambayo ni kanisa. Kanisa vile vile tunapoingia tunaingia tu kabla hatujaokoka, baadaye tunaokoka ama tuliokoka kwenye mkutano wa Injili ama katika huduma ya nyumba kwa nyumba. Alafu tunapookoka, tunapoingia kanisani, utakuta kuna yale mafundisho ya asubuhi ambayo yanamweka Mkristo katika msingi wa neno la Mungu, na hayo mafundisho haya na ibada ya namna hii, ibada za maombi, zote zimekusudiwa kumkuza Mkristo kiroho ili aweze kukua na kustawi. Mkristo yeyote ambaye amestawi kiroho ni rahisi sana kustawisha kanisa kiroho. Atadhamini maombi, atadhamini neno la Mungu, atadhamini ibada. Utaona tu, utafahamu kwamba huyu Mkristo anastawi, kwa sababu ustawi unaleta kuendelea, ustawi unaleta kupanuka, ustawi unaleta hatua nyingine katika maisha ya mtu ambaye anatafuta huo ustawi. Kila mmoja sema amen. Mtume Paulo, kile kifungu ambacho nimekisoma ndicho kifungu ambacho tunakitumia katika kuweka msingi wa mfululizo wa mafundisho ambayo nitakuwa nafundisha hapa katika semina. Katika kitabu cha Warumi sura ile ya 12, nitarudi katika ile andiko ambalo tumelisoma pamoja, lakini kama sehemu ya kuweka msingi mniruhusu nisome kitabu cha Warumi sura ile ya 12. Warumi sura ya 12 mstari nafikiri wa pili. Warumi sura ya 12 mstari wa pili.
Ama tuanze mstari wa kwanza. Tuanze mstari wa kwanza. Asante. Naomba tusome sote kwa sauti na tusome kwa furaha. Hebu tusome. Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Hatua ya kwanza ni wewe mwenyewe kuamua kujitoa, kujipeleka. Kwa hivyo mtu anaokoka kwa hiari na si kwa kulazimishwa. Mtu anabadilisha maisha yake kwa hiari na sio kwa kulazimishwa. Hata uhubiriwe ama ufundishwe, utakuta kugeuka ama kubadilika ni chaguo la mtu binafsi. Na kwa hivyo yeyote unayemuona anatembea katika siri za ufalme, anayetembea katika ufunuo wa neno la Mungu, anayemtumikia Mungu kwa njia ambayo anamtumikia ni kwa uamuzi wake mwenyewe. Amekubaliana na kile ambacho Mungu anakitaka kwa ajili ya maisha yake. Kwa hivyo ya kwanza, mtu anajitolea. Kwa hivyo kubadilika ni uamuzi wa mtu. Aungesema amen hapo. Badiliko lolote ndani ya maisha ya mtu ni uamuzi wake mwenyewe. Maandiko yanasema, basi ndugu zangu, kwa rehema na huruma zake Mungu na wasihi mwitoe miili yenu. Kwa hivyo mtu mwenyewe kupatikana kanisa kama hili, moyo wake, nafsi yake na mwili huu umetulia mbele za Mungu, ni uamuzi wake mwenyewe, sio kwa kulazimishwa. Mungu ana uwezo wa kuwalazimisha watu. Mungu ana uwezo wa kuwavuta watu. Mungu ana uwezo wa kutuma kitu fulani ambacho kitawakimbiza watu kanisani. Lakini Mungu amempatia mtu hiari. Nafikiri neno hilo lilitumika asubuhi na mwalimu wetu wa kipindi cha kwanza, mchungaji Alice alitumia hilo neno hiari. Mungu amempatia mtu hiari kufanya maamuzi. Ndio maana pana watu kwa hiari yao wenyewe wamekataa kwenda kanisani. Kwa hiari yao wenyewe wanaliunga kanisa mkono. Kwa hiari yao wenyewe wanaliombea kanisa. Kwa hiari yao wenyewe wanatoa sadaka. Kwa hiari yao wenyewe wanakuja kuomba. Kwa hiari yao wenyewe wanapendana. Ni hiari ya mtu mwenyewe. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie jirani, kwa hiari yako mwenyewe jitoe kwa Mungu na si kwa kulazimishwa. Mahali popote watu wanalazimishwa na kutishiwa maisha yao ili waje kanisani, Mungu hahusiki pale. Hebu kila mmoja inua mkono wako kulia juu, sema Bwana Yesu. Aisee, mnanibariki sana namna mnavyosoma. Naomba tusome pamoja. Wala msifuatishe namna ya dunia. Kwa maneno mengine, baada ya kujitoa kwake Mungu, wewe mwenyewe umejitoa ukajileta, ukasema nataka kumpokea Yesu, umempatia Yesu mwili wako, kwa sababu dhambi nyingi ambayo watu wanaitenda inatendwa na mwili huu. Dhambi yote inatendwa ndani ya mwili huu. Ukitamani unakuta ni masuala ya mwili. Ukiiba unakuta unaiba ili labda uvishe mwili ama ujengee nyumba ama upeleke mapumziko au uweze kuulisha. Tamaa utakuta ni ya mwili huu. Ugomvi, watu wanapigana ndani ya mwili huu. Hata watu wanakuonya, wanakuambia ise, yule bwana amejenga misuli, usiende kupigana naye, ukienda kupigana naye wewe umejiandaa. Ni mambo ya mwili. Dhambi inatendeka mwili huu. Ndio sababu naona wanasema ya kwanza, hatua ya kwanza ni kujitoa kwake Mungu. Ukishajitoa kwake Mungu, sasa uko ndani ya Kristo Yesu. Kitu ambacho Mtume Paulo anasema, kwa kuwa sasa wewe umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa ukishaingia kwake Mungu, umejitolea, amua tena kutokufuatisha kwa namna ya dunia hii. Yaani usiishi sawasawa na jinsi dunia inavyoishi. Usitende sawasawa na jinsi dunia inavyotenda, kwa sababu katika Mungu kuna utamaduni wake na ulimwengu pia una utamaduni wake. Mtu anapookoka anaingia pia katika mazingira mengine ya kiroho na anatoka katika mazingira fulani ya kiroho pia. Mtu anapookoka ni mtu ambaye anatoka katika tabia fulani na kuingia katika tabia fulani. Ametoka katika ulimwengu fulani Ulimwengu fulani. Kwa hivyo, kwa hiari mtu alipotoa mwili wake kuwa dhabihu mbele za Mungu, haenendi tena kulingana na jinsi ulimwengu unavyotaka yeye kuenenda ama jinsi ulimwengu unavyoenenda. Kule ulimwenguni watu wanalewa, kule ulimwenguni watu wanaishi kwa sigara, kitu ambacho watoto wameomba hapa tusiwatume tena sigara. Mimi sitawatuma kwa sababu sivuti, sitawatuma hata pombe kwa sababu sinywi, sitawapatia hirizi kwa sababu mimi siendi kwa waganga. Watoto wangu wote wamekuwa watatu, hakuna yote anajua hirizi ni nini. Wanasikia nahubiri, wanauliza, baba, hivi unaongea habari ya hirizi, hirizi ni nini? Nawaambia ni kipande cha kishetani, alama ya kishetani ndani ya mwili wa mwanadamu. Wanafunga kwenye kiuno, wanaweka kwenye pochi. Kule Kenya wanaweka kwenye pochi, awe na mali. Na yeyote ambaye nimemwona anatoa hirizi wakati ambapo tunahubiri, ukimwangalia maisha ya kimaskini sana, ukimuuliza hii ilikuwa ya nini, anakuambia ya utajiri. Nakwambia kama utajiri wa shetani ni kukonda hivi, ni kuteseka hivi, usimtakie. Kuna namna ulimwengu unavyoishi, alafu kuna namna ambavyo tunavyoishi. Hebu tusome sehemu ya pili ya hilo andiko, dunia hii. Bali jamani, tusome pamoja. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Haya, Biblia ya Kiingereza inatumia neno your mind. Biblia ya Kiswahili inaongea kuhusu nia, kwa sababu yeyote ambaye ana nia, nia yake inaanzia katika mawazo. Ungekuwa umeitika na kusema amen. Nia yake imeanza katika mawazo. Unapoamua kufanya kitu, nia yako ni kufanya hicho kitu. Unapoamua kumfuata Yesu, nia yako ni kumfuata Yesu. Kwa hivyo unaponiona ninaomba, nia yangu ni kumpendeza Mungu. Unapoona ninaabudu, nia yangu si mbaya, ni kumpendeza Mungu. Nimetoka Nairobi kuja kufundisha neno la Mungu na kushiriki pamoja na wewe. Nia yangu sio kukukwaza. Nia yangu ni wewe umjue Kristo Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wakati mwingine tunaangalia nia ni nini? Nia yake kufanya hivi ilikuwa nini? Nia yake kutekeleza jambo hili ilikuwa nini? Nia yake kupaza sauti ilikuwa nini? Amen. Kwa hivyo katika kufanywa upya nia zenu, Biblia ya Kiingereza ukitafsiri moja kwa moja inasema katika kufanywa upya mawazo ama akili zenu. Kwa hivyo kuna mahali pakibadilika, tabia ya mtu inabadilika, hafuatishi tena sawasawa na jinsi ulimwengu unavyofuatisha ama ulimwengu unavyoishi. Nia yake ikibadilika, mawazo yake yakibadilika, akili yake ikibadilika, ni kama mtu ambaye tu ameingia shule akasoma. Tumezaliwa, baba askofu, tukiwa sio madaktari, lakini ulifanyika daktari kwa kusoma. Uliposoma ukakuwa transformed, ukabadilishwa kutoka tu mtu wa kawaida, raia wa Tanzania wa kawaida, mpaka kuwa raia ambaye ni daktari. Udaktari, mtu yoyote hapa kuwa daktari inawezekana. Wewe kuwa mwalimu inawezekana. Wewe kuwa mwanafilosofia inawezekana. Nisikize kwa makini, unaweza tu kupata hiyo elimu. Ukiipata hiyo elimu unakuwa transformed, mawazo yako, maisha yako yanabadilika. Unaanza kufikiria masuala ya matibabu na namna ya kukabiliana na magonjwa katika maisha ya wanadamu. Unaipata ile elimu, kisha wanakuambia wewe ni daktari. Ndio maana unaona Faraja ameweka maisha yake pale chuoni na hospitalini, anasoma. Mwito tu ndio unatoka kwa Mungu. Alafu tunapopata mwito pia tumetengenezewa vyuo. Tunaambia ise, una nafasi, nenda chuoni ufahamu namna ya kuwaongoza watu wa Mungu. Watu wanakuja kwa namna tofauti, wengine wanakuja wembamba, wengine wanene, wenye elimu kushinda, wenye mali kushinda. Mchungaji, ingia chuoni, soma ufahamu namna ya kuwapokea wote wote. Baba Askofu amehubiri pale kanisani kwetu majuma kama matatu yaliyopita hivi, alikuwa pale Nairobi. Huyu baba alikuwa anaona nina mbunge kanisani, nina wakuu wa serikali kanisani, wanajeshi, wakuu wa jeshi, wakuu wa polisi, Watu wanafanya katika ofisi ya rais, wako pale kanisani, watu wana mali kunishinda, wamesoma kunishinda. Nina madokta, sio ile ya kupewa, wasomi kama jinsi baba huyu amesoma, wako pale kanisani. Sasa mimi nilipoitwa na Mungu, mwito ulitoka kwa Mungu, lakini wanadamu wametengeneza chuo, wanasema Emmanuel, njoo ili tuweze kukusaidia namna ambavyo utaweza kukaa na watu wa Mungu. Hawa akina Isaka niliwaambia, sasa mna mwito, ingieni kwenye chuo cha Biblia ambacho kinapatikana hapa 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 around hapa kanisani, kwa sababu kuna chuo fulani kikuu pale Nairobi kilichukua kanisa letu kuwa kama campus, kama endelezo la madarasa, kituo cha masomo pale kanisani. Kwa tukamwambia ingieni, Mungu amewaita, ingieni mjifunze mambo fulani. Mwito tu ndio hatujifunzi, lakini namna ya kutekeleza mwito, kufanyisha kazi mwito uweze kuwafaa watu, tunakwenda kusoma. Jamani, naweka msingi, sitaki kumwacha yeyote nyuma. Naweka msingi. Iwapo utashika kitu kile ambacho nakieleza leo, itakuwa mteremko kuanzia kesho mpaka Jumatano. Tutafika Jumatano tuombe Alhamisi ije. Alafu Alhamisi ikija wageni watakuwa wameenda. Bwana asifiwe sana. Nasema tena Bwana asifiwe. Mwito unatoka kwa Mungu, lakini namna ya kufanyisha kazi huo mwito uweze kuwafaa wanadamu, Mungu apitie ndani yake kuweza kubadilisha maisha ya wanadamu, tunakwenda kujifunza. Natoka kule watu wananiita mchungaji, natoka kule watu wananiita askofu, natoka kule watu wananiita mwangalizi, wananiita mtume, mambo mengine kama yale. Karama zipo, kuna sehemu ambao wanadamu wanatusaidia pia tuweze kuwa na uwezo wa kuweza kuwaongoza watu wa Mungu waweze kufikia viwango ambavyo Mungu anataka afikie. Kwa hivyo Mungu anataka wavifikie. Kwa hivyo ili uweze kutokufuatisha, kutokubaki vile vile, umeingia kanisani, umejitoa mbele za Mungu, lakini ili usiweze kubaki vile vile ulivyokuwa kule nyuma, itabidi pawepo na badiliko fulani ambalo lina take place, ambalo linachukua nafasi ama linafanyika ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yangu. Kwa hivyo maendeleo ya mtu, mabadiliko ya mtu, kupanuka kwa mtu, kuendelea kwa mtu kunategemea namna ambavyo mawazo yake, maisha yake yalivyobadilika. Oh jamani, sema amen. Napenda kusikia amen tena. Kwa hivyo katika kufanywa upya nia zenu. Kwa nini upya? Ya kale yamepita, sasa ni mapya. Mambo mapya yanadai mawazo mapya. Maisha mapya yanadai mabadiliko mapya. Jina la Bwana libarikiwe. Naombea kila mmoja hapa, mahali ulipo na mahali Mungu amekuweka, kwamba ukaweze kubadilika na kuanza kuyaona mapya yakija katika maisha yako. Kama unaamini katika hiyo, sema amen. Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu ama na makamilifu. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Kwa hivyo kukua kwa mtu, kustawi kwa mtu pia kunamtegemea, kwa sababu ustawi upo, ukuaji upo, ukuaji upo, upanuzi upo. Tunaona watu jinsi wanavyopanuka. Kuna mtu amepanuka zaidi, sasa yuko na nyumba mbili ama tatu. Kwa hivyo ukiangalia rasilimali zake zinaendelea kuwa zaidi. Kuna watu ambao mahali tuliwaacha mwaka jana, mwaka huu hawapo pale tena, kwa sababu wameendelea, wamesonga mbele, wamekuwa. Kuna mtu mwaka jana alikuwa tu na mke, tukamwombea katika harusi. Mwaka huu ukienda utakuta kuna mtoto amezaliwa, kumaanisha kwamba hiyo jamii inafanya nini? Inakuwa. Kuna kitu fulani zaidi kinatendeka mbali na kile tulichokiona wakati wa mwisho tulipoonana na huyo mtu. Bwana asifiwe. Yabesi analia katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza, ndio hiyo sura ile ya 4 mstari wa 10, ombi lake na kilio chake. Maandiko yanasema Yabesi akalia kwa Mungu wa Israeli akamwambia, katika Biblia ya Kiingereza inasema nibariki na ukanipanulie mipaka yangu, kanipanulie mipaka yangu. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba Nibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu. Hozi ni zile tags, tunaziita nini tags? Ni zile hema. Jamani, si unaona hema? Okay. Tukitumia mfano wa hema. Hema likijengwa tu hivi hivi huenda likabaki limefinyana namna hii. Na ili liweze kuwabeba watu, unakutaka kuna kamba ziko mwisho zinavuta. Na kadri ya jinsi inavyovuta ndivyo inavyofanya nini? Ndivyo inavyozidi kumiliki eneo ambalo watu watakaa. Jinsi inavyovutwa ndivyo ambavyo itamiliki eneo kubwa ambalo watu wanaweza kukaa wakiwa wengi. Huyu Yabesi anaomba, anamwambia Bwana, pia nipanulie mipaka yangu. Kwa kufanya nini? Maneno ya Kiswahili huenda yatanilemea sasa hivi. Kwa kufanya nini? Kwa kunizidishia hozi yangu, my territory, mipaka yangu, maeneo yangu, territory kwa Kiswahili, milki yangu. Kwa kunizidishia milki yangu. Kwa maneno mengine, upanuzi wa mtu ni wa hiari, sio kwa hiari peke yake, ni wa kutaka. Ni kutaka kwa mtu. Iwapo mtu anataka kukua, anakuwa. Iwapo mtu anataka kupanuka, anapanuka. Iwapo mtu anataka kustawi, anastawi. Kwa hivyo ni maamuzi ya mtu binafsi. Yabesi anaomba ombi hili, ombi ambalo leo hii wengi tunaliomba mbele za Mungu. Bwana, ninaomba unibariki na pia unipanulie hozi yangu, unipanulie mipaka yangu, unipanulie milki yangu, unizidishie baraka zako ndani ya maisha yangu. Ni ombi la kibinafsi. Yeyote hapa anaweza kuliomba, yeyote hapa anaweza kuliamini, yeyote hapa anaweza kuelekea mwelekeo huo. Jina la Bwana libarikiwe. Kupanuka, kustawi na kukua ni uamuzi wa mtu binafsi. Nimekueleza tukisoma lile andiko, inaanza pia hapa. Ni nia, mawazo, kutaka. Je, unataka kupanuka? Wakati nafikiri niliwaelezaga hapa. Hiki Kiingereza mimi nazungumza ni Kiingereza nilitoka hapa Tanzania wakati tunahamia Kenya mwaka 2003. Mimi nilikuwa darasa la 4. Nilisoma shule ya msingi Elimera pale. Darasa la 4, baba akiwa anaishi kule Kiwanjani, tulikuwa tunaishi kule akiwa mchungaji wa kanisa la TAG pale. Wakati huo katika shule za msingi hawakuwa wanaanza kufundisha Kiingereza katika darasa la 4. Hesabu, sayansi zilikuwa zinaandikwa Kiswahili, kila kitu kwa Kiswahili. Hiyo vitabu tulihamia navyo Kenya, tulikuwa tunaviangalia baadaye tunaanza kucheka. Tunaanza kucheka, yani hata jiografia inaandikwa na. Baadaye tulianza kusoma hicho Kiswahili kinatushinda. Sasa tumekaa miaka mingi, tulipata hivyo vitabu kwenye chumba cha baba alipofariki. Sasa hata hesabu, mama yake Halima alikwenda sokoni akanunua machungwa. Mama yake Halima ana watoto 4. Na alipokwenda sokoni akanunua machungwa 8. Akaleta nyumbani akamgawia kila mwana wake sawa sawa. Hakuna aliyekula kushinda mwingine. Je, kila mmoja alipata mangapi? Sasa tunaulizana hii ni nini? Kumbe ni hesabu ya kufanya nini? Ya kugawanya. Hivi siku hizi vitabu hivyo bado vipo, lakini katika madarasa ya chini. So nilitoka hapa mimi sijui Kiingereza. Kwenda Kenya, baba alipoanzisha kanisa, mama ndiye alikuwa mwalimu wetu wa Sunday school. Watoto wadogo hivi wanaongea Kiingereza. Wanamuuliza mama maswali ya Kiingereza, mama hajui Kiingereza. Mama yangu Mjita hapa. Wanamuuliza teacher, so Moses was how old when God called him? Mama anaanza kuuliza nini? Siongee Kiswahili. Siongee Kiswahili, siongee Kiswahili. Mama anamwambia ongee Kiswahili. Watoto wadogo hivi. Kumbe Kenya Kiingereza kinaanza kuzungumzwa ndani ya nyumba. Mtoto vile ananyonya, mamake anamwambia John, please suck properly, ninyonye vizuri. Don't bite me, usiniume. Yaani huyu John badala ya kusikia Kisukuma kwanza anaanza kusikia Kiingereza. Sasa hivi kizazi cha hawa watoto Kenya hawaongei lugha ya mama, wanaongea Kiswahili na Kiingereza. Sasa tukiwa Sunday school, watoto wadogo kuliko mimi wanaongea Kiingereza. So wakati baba anatupeleka shule, Nikamwambia baba, mimi nataka nirudi lile darasa, nilikuwa darasa la 4, nirudi darasa ambalo Kiingereza kinaanza kufundishwa. Mwenyewe kwa hiari, kuna kitu nilitaka kibadilike ndani ya maisha yangu. Kwa hiyo Kiingereza nachokizungumza kilinigharimu, na kwa nia, nilikuwa na nia. Tukaenda shuleni miaka 11, baba akamwambia mwalimu, mwanangu anataka kujifunza Kiingereza huyu. Wengine waliendelea tu na madarasa yao. Huyu anataka kujifunza Kiingereza, aanzie wapi? Mtu wa miaka 11 amesoma mpaka darasa la 4 Tanzania, hajui Kiingereza, anataka. Wakasema darasa la 3, nikasema darasa la 3 hapana, darasa la 2. Wakasema mwisho itakuwa darasa la 2. Umri wako ni mkubwa, miaka 11, huwezi enda darasa la kwanza. Nikaingia darasa la pili. Darasa la pili mimi nilifanya Kiingereza kuwa kama mradi wangu. Nilipambana nacho my friend. Tukisoma kule boy, girl, town, city, mom, dad. Nilikuwa na nyumbani ninaimba ili sisahau. Kwa sababu mimi nilitaka niongee Kiingereza kama Mkenya. Sasa unisikize kwa makini. Kutoka darasa la pili, darasa la tatu mpaka darasa la 8, kule nafika darasa la 8 katika mfumo wa elimu wakati nilikuwa nasoma wakati huo. Sasa hivi wamebadilisha mfumo huo. Darasa la 8 tayari nilikuwa ninaongea Kiingereza na kwa Kiingereza cha kuandika. Nisikize kwa makini. Katika darasa la 8 mimi kwenye mkutano mkuu, not mkutano, mtihani mkuu wa darasa la 8 ili tuingie katika shule ya sekondari, niliongoza darasa letu kwa marks 78. 78 kwa 100. Mimi ndio niliyeongoza. Lakini imetoka wapi? Mwenyewe. Baba kuniambia nataka mwanangu ongee Kiingereza. Baba hakudai yoyote aongee Kijapani. Baba hakudai yoyote aongee Kiswahili cha Kenya. Baba alitupeleka shule na ndugu zangu sisi wote tulikuwa 7 na bado tuko 7. Mkubwa alifia hapa Mwanza, lakini sisi wengine wote 7 bado tupo. Nisikie kwa makini. Kila mmoja aliingia katika darasa lile alitaka. Mimi nia yangu ilikuwa ni kuongea Kiingereza. Today I can speak that English. I can speak that English. Kumbe Mungu alikuwa anataka iwe hivyo kwa sababu pana mataifa ya wazungu. Mungu amenifungulia milango huko ndiko ninakokwenda. Napokwenda siendi na mkalimani. Kwamba eti mimi naongea Kiswahili anaongea Kiingereza. Wazungu wanaweza kumwambia tungependa kumbariki huyu na milioni 50. Mwambie tunataka kumbariki milioni 50. Wanaongea kwa Kiingereza ili yeye anikalimanie. Mwisho wake anasema, wazungu wanasema ukimaliza mkutano kesho asubuhi uondoke. Sikutaka mtu kunichezea namna ile. Nia, kila mmoja mgeukie mwenzako mwambie nia yako itakubadilishia anga. Jamani mimi siwasikii. Kila mmoja mgeukie jirani yako mwambie jina kwa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mtandikie Yesu makofi kama unaweza. Haleluya. Nia yako ikiwa safi, mabadiliko yanayokuja yanakuwa masafi. Nia yako ikiwa sawa, mabadiliko yatakayotokea ndani ya maisha yako yatakuwa sawa. Kwa nini nia yako? Kila mmoja anapaswa kuidhibiti nia yake. Kila mmoja unapaswa kuwa in charge. Unapaswa kuidhibiti nia yako mwenyewe kule ya kile ambacho unataka. Kwa sababu tuna watu wengi sana, sio tu kanisani, hata kule nje na taasisi zingine, wako jinsi walivyo kwa sababu ya nia za wengine. Kile unachofanya si chako, umeshinikizwa, umehofu. Kwa hivyo unakuta si chako. Maisha unayoishi ni kwa sababu mazingira ndio yanataka hivyo. Unaweza kuamua na kusema nitafanya lililo sahihi hapa Tanzania. Takuwa miongoni mwa watu watakaosababisha mifumo ya Tanzania kubadilisha Tanzania nzima. Nitakuwa miongoni mwa watu watakaotarajiwa na kutegemewa katika taifa hili, ikiwa ni kwenye uwanja wa masomo ama elimu, iwe ni uwanja wa madaktari matibabu, iwe katika uwanja wa kuhubiri, iwe katika uwanja wa muziki, iwe katika uwanja wa biashara, iwe katika uwanja wa kutumbuiza, mimi watu watajua nipo. Nisikize kwa makini, watu watajua nipo. Kataa kukandamizwa mawazoni mwako. Chukua mawazo yanayokuletea maendeleo. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema tena, jina la Bwana libarikiwe. Baba yangu Akiwa mchungaji hapa, kitu kikubwa makanisa yalimbariki ilikuwa baiskeli. Tukiondoka hapa kwenda Kasulu, kanisa la pale limbariki baba yangu na baiskeli. Tukaenda Kasulu, baba akafika mahali akaiuza, wakamnunulia tena baiskeli nyingine tukitoka huko kama zawadi. Sasa baba amefungua makanisa huko Kibondo, kwenda mahali kina Tumaini Kilimani wanatoka. Huko Kibondo baba alikuwa anakwenda anaingia mpaka Burundi akifungua makanisa. Wakati alipomaliza muda wake kule, sasa tunahamia hapa TAG Nyakato, ilikuwa barabarani miaka hiyo, walimpatia zawadi ya baiskeli. Tukaishi na hapa, baba akaiuza. Wakati tunaamua sasa kuhamia nini Kenya, ili kanisa la hapa TAG hapa Nyakato wakambariki baba na baiskeli pia. Hiyo baiskeli ndio tulienda nayo Kenya. Baba yangu amekuwa akinunuliwa baiskeli, na wakati alikuwa karibu kulitaya akanunuliwa gari, na gari ile alinunuliwa ilikuwa na namba plate ya Uganda, haiwezi badilishwa Kenya. Alinunuliwa akapewa gari ambalo haiwezi toka nalo kwenye lami, akaliuza 50,000. Baba akafa namna hiyo. Wakati kaka yangu mkubwa ambaye ni wa pili, yule wa kwanza alikuwa anaishi hapa Mwanza, akafia Chato. Alikuwa ameoa wanawake wawili, mmoja Msukuma, mwingine Mrundi. Kazaa nao watoto wawili wawili. Watoto walikuja Kenya tukawasomesha kule, baadaye wote wamerudi wako hapa. Wako hapa. Mmoja ni mwalimu huko Igunga huko. Mkinywa hapo Igunga supu ya kuku na kachapati kanapikwa pale askofu. Hai, Mungu anaishi hapo. Ndio niliongea na huyo mtoto wa kaka yangu mkubwa. Yule wa pili yuko Kenya. Yule wa pili alipoanza kufanya kazi, gari la kwanza alinunua ilikuwa nini? Baiskeli. Na nikaona kama hii baiskeli ndio urithi wetu. Na mimi nikamaliza shule. Mungu baada ya kuniokoa, nikaitika mwito wa kumtumikia Mungu, nikaenda chuo cha Biblia Nairobi. Nikarudi mwaka wa 2000 kuoa. Nikasikia kamati inapanga kwenye kanisa la baba yangu, kanisa la baba yangu, kanisa la Musoma, kanisa la Kenya, wanapanga kununulia zawadi. Ima tununulie nini? Nasikia baiskeli. Nikamwendea mwenyekiti wa hiyo kamati nikamwambia, bwana mwenyekiti, naomba msinunulie baiskeli, patieni tu hela gari ya bahasha, tajua vile nitafanya. Wanasema baiskeli itakusaidia kufanya kazi ya Mungu. Nasema ndio, inawasaidia wengine, lakini mimi katika mawazo ninaamini, wacheni nitembee mguu. Siku ile nitatoa mguu kwenye ardhi nipandishe juu, nitaweka ndani ya gari. 2002, mchungaji wa zamani wa mke wangu akanifungulia milango kwenda Ulaya. Nikaenda nikahubiri Ulaya. Mwaka 2004, 2004 nikaenda Uingereza. Mungu afungua mlango nikaenda Uingereza. Na askofu wangu mkuu, askofu ambaye ndio baba kwangu, askofu anamfahamu Bishop Masinde, akaniambia, Emmanuel, unakwenda Ulaya usiende kuombaomba. Wazungu wakati wote wanasikia unakuja, wasikuchangie vitu vimeozaoza, ati tunambariki huyu Mwafrika aende navyo Afrika. Hapana, sikubali mwanangu. Wanapaswa kukupa heshima ambayo mhubiri anatakana kuwa nayo. Heshima gani baba? Nenda wakutambue kwa kuhubiri na sio kwa kuombaomba. Na miaka hiyo nilikuwa tu mwanzoni mwa miaka yangu ya 30, umri wa miaka ya 30, labda ilikuwa miaka 31 hapo ama 32. Nimehubiri kanisa la Assemblies of God pale Cambridge. Nimehubiri, watu wananitazama, wanazoea tu Afrika wakisimama kuhubiri wanaeleza shida zao. Natembea kilomita 80, nikifika kanisani siwezi kusimama, nahubiri nimepiga magoti, napiga teseka, napita katikati ya simba, nahitaji gari litakalonisaidia. Mimi nawazungumzia maisha yangu katika ile fundisho ili tuweze kuelewa kwa nini badiliko linaloleta ustawi linapaswa kuanza na wewe mwenyewe, ili jamii yako ibadilike, watoto wako waigize, wafuatishe katika mtindo wa baba yao, mama yao, ili maisha ya jamii yabadilike, kanisa libadilike, taifa libadilike, mtaa ubadilike, mazingira unayoishi yabadilike. Inakutegemea wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Tumewalaumu watu katika mataifa, tumelaumu marais. Kenya tunamlaumu rais wetu. Hey, taifa halina maendeleo, halina maendeleo. Lakini bado vijana wanaamka asubuhi wanaenda tu vinyweni kuota jua. Hata kama rais angeweza kutusaidia, atawasaidia Wakenya wangapi? Nia inapaswa kubadilika. Ngeukie jirani, mwambie jirani. Mwambie jirani, Badilika kwa kufanya upya nia yako. Nikahubiri, nikapelekwa mji mwingine kuhubiri. Niliporudi kwa yule aliyekuwa ndiye mwenyeji wangu, kesho asubuhi anipeleke airport nirudi Kenya. Simu ilipigwa pale na mzee mmoja wa kizungu, akauliza huyo pasta wake, yule mchungaji yule wa Kenya Emmanuel amerudi? Alisema yeye nataka kwenda na yeye dina. Nikamwambia pale nina vitu hapa nafunganya, nilikuwa nimenunua vyombo vya muziki, nafunganya narudi nyumbani, sina leo wakati wa kufanya hivyo. Jamaa akanyamaza kidogo, tulisikia amegonga mlango kwa mchungaji wake. Akaja na hela, wakati huo zilikuwa paundi 100 na 1300. Akaja akaweka kwenye meza, akaniambia, ulipoondoka nilimuuliza mchungaji wangu kama we una gari Kenya. Akasema gari linalotumikaga la wazee wako wa kanisa. Mungu amenizungumzia nikununulie gari ambalo ni second hand tu, sio jipya, na hela ndio hiyo. Nilipokuja kuibadilisha Kenya, nikatoa Peugeot pale 505, my friend. Hiyo ndio nilianza kuendesha, na tangu nianze kuendesha hilo gari sijakosa gari. Sijakosa gari. Sijakosa gari. Niko mahali nilipo. Niko mahali nilipo, namshukuru Mungu. Lakini pia mawazo yangu yalikubaliana na maendelezi ambayo Mungu anayaleta. Nisikize kwa makini. Waweza kusema ni wazazi, waweza kusema sijui ni jirani, unaweza kusema ni mjomba, unaweza kusema wewe ni yatima. Nisikize kwa makini, ni mawazo. Hayo matamshi yanatoka kwenye mawazo. Lakini unaweza kubadilika na kusema ili mradi bado niko hai, tabadilisha anga ya maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nawaombea ustawi. Mimi nawaombea kupanuka. Jamani, nawaombea kukua katika maisha kibinafsi. Jina la Bwana libarikiwe. Nilimwalika mchungaji wangu Baba Askofu JB Masinga, ambaye ninaamini siku moja atakuja kwenye hili taifa kufanya mikutano. Aliniambia, alikuja kanisani kwetu, akaniuliza, Emmanuel, hawa washirika wapo? Kanisa likiwa dogo sana, tulikuwa watu wakati labda watu kama 40 ama 30. So napokuja kuhubiri hapa inanikumbusha mahali ambalo hilo kanisa niliona baba mahali limetoka. Mahali limetoka. Tulitoka huko. Tulitoka hivi idadi kama hizi. So nikija nihubiri mahali kama naona tumaini kubwa sana. Naona watu wamejaa, watu wengi, magari yamekosa parking. Kama pale kanisani kwetu hatuna parking, tunapaki kwenye barabara. Wakati tunamaliza ibada ya kwanza, polisi wanaitwa barabara kuu kama ile, waweze kusimamisha magari huku, magari ya Deliverance Church yanatoka. Wanaambiana huko njiani, pita kabla ya saa 3:30, kabla watu wa Deliverance Church hawajatoka, la sivyo kutakuwa na mlolongo wa magari. Naitwa nini kwa hapa wanasema nini? Kutakuwa na foleni ya magari. Pita hiyo njia kabla hawajatoka kanisani. Eti leo kanisa letu limeingia kwenye vyombo vya habari. Pita mapema kabla hawajatoka. Lakini tulikuwaga hivi. Askofu akaja akaniuliza, hao watu wanaishi wapi? Kama baba wanaishi humu. Wamejenga, wengine wanaendelea kujenga, wanaishi kwenye nyumba hazijakwisha, wengine wanakodisha lakini wanajenga. Akaniambia hivi, sikiza kwa makini. Ukiwa na washirika wanaothamini, ndio maana nikwambia ukuaji, ustawi wa kanisa na taasisi yote inategemea na kile. Aliuliza hawa washirika wako wachache. Mara kwanza anakuja kwenye hilo kanisa, wanaishi wapi? Nikamwambia hapa maeneo haya. Wanaishi kwenye nyumba zao. Nikamwambia wengine wanaishi kwenye nyumba zao ambazo hazijaisha, wengine wamekodi. So wakati tulisema tunajenga choo, wenyewe walisema tunataka choo za kizungu. Tukiwa hapa Kenya, Tanzania zamani tulikuwa tunaziita za kizungu, za kuflash. Zile zetu Afrika ni moja kujumlisha moja, unasikia huko China moja tu. Yaani moja kujumlisha moja tu. Unaona? So hizo ndio choo zetu kama mtu. Wewe mwana uliyekaa hapa, usiishi kulaumu wazazi kwa hali uliyowapata. Nafasi ya kustawi ipo. Nasema nafasi ya kustawi ipo. Badilisha nini? Nia. Somebody say, badilisha nini? Nia. Geukie jirani yako mwambie, jirani, badilisha nia. Tunaongea kuhusu mawazo. Kuhusu mawazo. Mtu akiwa na mawazo duni hawezi kufanya chochote ambacho kinaleta ufanisi ndani ya maisha yake. Kitu unachokiona kinamzunguka ni matokeo ya mawazo ambayo mtu yuko nayo. Ndio unasikia kuna mtu akija kwenye kanisa kama hili anatoka akiwa analalamika, anasema Niliingia hilo kanisa, lakini hilo kanisa watu wamevaa vizuri, kanisa la matajiri. Ni mawazo. Nilienda kumsalimia huyu ndugu, akataa kunisalimia kwa sababu yeye ana pesa zaidi kunishinda. Baada ya uchaguzi mkuu, watu wakapigana kwenye lile taifa, moto ulikuwa unawaka kila mahali. Lilikuwa ni jambo baya sana, wa Kenya tulifanyiana mmoja kwa mwingine. Baada ya hapo wakapatikana wakimbizi wa ndani kwa ndani. Yaani pana watu wanakuwa ni kama wametoroka mji wa Mwanza. Sasa natumia majina ya hapa ili muweze kuelewa. Tuna miji kama hii Kenya. Wanakuwa kama kuna watu fulani wanasikia kama wamepigwa huko wanatorokea kama Musoma. Na kuna watu wanakuwa kama wako Musoma wanatorokea Mtwara. Kuna watu wanapigwa wanatoka kule Mtwara wanatorokea Arusha hivyo. Kwa hivyo mahali wametorokea, mahali wamekimbilia, wacha nitumie hilo neno, unakuta hawana mashamba kule, hawana nyumba. Sasa serikali ilitengeneza kambi za wakimbizi wa ndani kwa ndani. Ilipowaleta watu wote makabila tofauti, watu walipewa mahema wakaanza kuishi. So unakuta kuna eka karibu 10 ama 20 zimejengwa tu nyumba tu mahema mahema. Umoja wa Mataifa ukasaidia kupeana tu hema, watu wakaanza kuishi hapo, kajengewa choo za muda. Lakini vile vile serikali ikasema hivi, tunakuja kuwasaidia wote ambao ni wakimbizi wa ndani kwa ndani. Ikaanza kumpatia kila mkimbizi, kila hema shilingi 15,000, 15,000, 15,000, huyu anapewa 15,000, huyu anapewa 15,000, huyu anapewa 15,000, lakini kila hema baba na mama na watoto wake wote wanapewa 15,000 hivyo. 15,000, hema ya huyu 15,000, hema ya huyu 15,000, huyu 15,000 za Kenya, ambazo ni kama 300,000 ya hapa. Kwenye wote hawa kwenye haya mahema wote ni wakimbizi. Kuna watu waliopokea 15,000 wakaenda kwenye maduka ya jumla. Unajua vita sasa vimepungua, lakini hawezi kurudi kule kutoka. Wakaenda kwenye maduka ya jumla, mtu anaenda kununua mchele kilo kama 10, anunua mafuta ako kandoo mafuta ndoo moja, anunua sukari kilo 5, ananunua. Wanakwenda wanachana hema, anachana hema kashimo kama haka, ndani anafunga kamba za aina fulani, ananing'iniza hizo bidhaa. Ukienda pale utapata bidhaa. Ukienda kwenye duka la kawaida hakuna bidhaa shilingi 5, sabuni ya shilingi 5, lakini huyo ni mkimbizi wa ndani kwa ndani ambaye amegundua wakimbizi wengine wote tumekabidhiwa 15,000, lakini mimi nataka kuikuza 15,000 yangu. Sasa lile kabila ambalo mchungaji na mke wake wametoka ni kabila la wafanyabiashara, kama Wachaga wa hapa. Wengi wao hawakula hiyo hela, walifungua biashara. Wengine walifungua biashara ya mkaa, wengine kuuza maji safi, wengine wakaenda kununua bidhaa za maduka, wengine wakaanza kuleta bidhaa za sokoni, wanauza kwenye hiyo kambi. Kwenye hiyo kambi kuna watu walitumia siku mbili, 15,000 imekwisha. Kuna watu mpaka leo wametoka kwenye hizo kambi, wamejinunulia plot, amejenga, anaendesha gari, na wote tulikuwa wakimbizi. Kwenye hiyo kambi ya wakimbizi pana watu walitoka maskini, kwenye hiyo kambi ya wakimbizi pana watu walitoka matajiri. Ni nini? Mawazo. Mgeukie jirani, mwambie jirani, nataka kula makange na ugali wa sembe, na siku nyingi sijala. Kidogo utatembea ukitukana watu huku. Nini? Nani ana pesa kama mimi? Ndio hizi mahela chungu zima. Nini? Umaskini hakuna tena. Nguo. Anachukua hiyo hela anaiweka kwenye mawazo. Utakuzwa vipi? Utakuwa vipi wewe hela? Nikutendee haki vipi ili uweze kunilinda na kunichunga na kunitumikia miaka mingi zaidi ya hii? Wamgeukie jirani, mwambie jirani. Jamani, wengine muongee na jirani hapa, jamani mnanivunja moyo. Mgeukie jirani, mwambie jirani, kama jinsi mtu awazavyo ndivyo alivyo. Mgeukie huyo jirani mwingine anakaa na kuamini kuliko huyo wa kwanza, mwambie jirani, kama jinsi mtu awazavyo ndivyo alivyo. Ukiwaza wewe ni maskini, hata Mungu akifungua njia za utajiri utazitoroka. Pana ndugu alitoka kuomba Mungu, Mungu nipatie hela, nilipe nini, inaitwa rent, inaitwa nini kwa Kiswahili? Nilipe kodi ya nyumba. Mungu nibariki na pesa nisomeshe watoto wangu. Mungu alipotoka katika kipindi cha maombi, anatembea akienda nyumbani akakuta hela noti hizi hapa.
Alipoziangalia katika kabila lao, wanaamini ukikuta hela umetegwa, utanaswa na mtego wa mganga. Akafika akasema he, na ametoka maombi Mungu afanye nini? Ambariki. Akaanza he, hamwezi kunitega mimi. Hapana, hapana. Badilisha mawazo. Hizi biashara hizi tunaweza fanya. Nasema hizi biashara wengine wanafanya, tunaweza fanya. Tunaweza kumiliki daladala hapa. Ni mawazo. Mawazo. Nafikiri nimekupatia mifano imetosha. Sasa kama mpaka kufikia hapo kama hujasaidika, sasa wewe Mungu wako amekusudia usaidike. Labda amekusudia usaidike mwaka ujao. Bwana sio sana. Kuanzia hapo unakuta kanisa linaanza kukua, taasisi zinabadilika. Taasisi zinabadilishwa na watu waliobadilika. Taasisi zinastawishwa na watu ambao wamestawi. Taasisi zinaendelea kwa sababu ya watu wanaoziongoza. Watu waliomo katika hizo taasisi wenyewe wametamani maendeleo, na maendeleo yetu hayako katika viwango sawa. Wengine ndio kuanza, wengine wako katikati, wengine wako katika maendeleo ya juu kwa sababu ya misingi yetu ya maisha. Unaona, Faraja baba yake mzazi ni daktari. Huenda Faraja hata hakuwa na mwito wa kuwa daktari, lakini kwa kuona namna baba yake anavyotibu akasema hata mimi ningependa kuwa kama baba. Nikitaka leo naweza kuwa daktari. Lakini sasa sitaanza kuwa daktari katika umri wa Faraja, kwa sababu mimi nililelewa katika nyumba ya mchungaji. Mimi niona tu mtu anasema Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa, tunamngojea Mungu. Pakitokea magonjwa kwa nyumba, waongei habari ya dawa, wanaongea habari kwa jina la Yesu, gonjwa lililokushika na kutesa likuachilie sasa. Tumekuwa katika mazingira, nikaendelea kusikia hayo maombi na mimi nikaanza kuyaomba. Baadaye nikaambiwa hujaokoka, nikaokoka, nikapitia madarasa ya waumini wapya. Baadaye nikajazwa Roho Mtakatifu na mimi nikaanza kuomba maombi haya ya kuigiza kwanza na kuhubiri mahubiri ya baba yangu. Kitu fulani kaja kikanikalia. Leo hii amefariki, hayupo. Leo Mungu mwenyewe ananipatia mafunuo, ananipatia neno lake, ananifungulia milango. Kukua kwetu, kustawi kwetu hakutakuwa sawa, lakini lazima kila mtu atastawi katika viwango vyake. Inua mkono wa kulia juu, sema Bwana Yesu nisaidie kustawi. Naomba dakika 12 peke yake nimalize. Mumenipatia dakika 12. Nauliza jamani, tumekubaliana? Tanzania oe! Basi. Kukua kwa mtu, kustawi kwa mtu inamaanisha kwamba huyu mtu anapanuka. Huyu mtu anapanuka. Hilo ni jambo la kwanza. Tunaposema kwamba mtu anastawi kiroho ama kimwili, huyu mtu anapanuka. Wacha nianzie hapo kabla sijaja kwenye hilo neno. Kuna kukua kiroho. Kuna kukua kiroho, kwa hivyo kuna ukuaji, kuna ustawi, kuna upanuzi kiroho. Asante. Kuna kukua kiroho, kuna kustawi kiroho, kuna kupanuka kiroho. Vile vile kuna kukua kimwili, kuna kustawi kimwili, kuna kupanuka kimwili. Nilikuwaga mtu mwembamba sana kwa sababu wazazi wangu wote kwetu mimi ndio mnene. Najua nikitembea na Gerard nasema Gerard ni mnene, wewe hujaona watu wetu, mimi ndio mnene. Wananiambia mchungaji, utaanza kuwa na magonjwa kwa mwili. Naambia wewe. Nilipoanza kuhubiri walisema huyu mtu amekonda atakufa akihubiri. Hivi kuna watu nataka kuwadhibitishia kwamba ukimtumikia Mungu kuna faida. Daktari ataniambia punguza uzani, lakini hajui huu uzani napigana na adui zangu. Nikiwaona narusha hivi mwili na kitambi, hata wakati bado hujajaa kusukuma mbele. Kuna watu napigana na wao. Kuna ustawi wa mwili huu ambao utakuta ni masuala labda ya elimu, masuala ya biashara, majengo tunayojenga ni ustawi wa mwili, nguo hizi tunazonunua, mambo ambayo tunayojifanyia ni ustawi wa mwili. Walio nje tafadhali waingie. Dada uliyetoka sasa hivi waambie wengine waingie, tunamaliza sasa. Waambie mimi ni mchungaji, so naelewa watu wakati mwingine wanachoka, wanaenda break kidogo wanarudi.
Mtu yote usiende kuwaita, tayari wamesikia, watajileta tu. Amen. Dakika 12 tunamaliza. Sasa kuna ustawi wa mwili huu ambao utakuta kwamba unachangiwa na mambo ambayo tunayafanya kwa mwili, namna tunavyokula, unaulisha wapi. Kama ujipendi utaupea sigara, utataka kumaliza mwili wako utaupemba pombe, utaupeleka kwa waganga. Mimi mara ya mwisho nilimuona shetani akihubiri mahali. Shetani hakuna mahali anabariki watu, anahubiri akiwa na huduma ngapi? Tatu. Ya kwanza ni mwizi, ya pili ni muuaji, ya tatu anaharibu. Tanaposikia tu watu wanaenda kutafuta utajiri kwa shetani, hapana. Miaka 25 nimekuwa mchungaji, naweza kusimama kwa ujasiri na kusema shetani ni mwizi, shetani ni muuaji, shetani ni mhalifu. Kwa hivyo yeyote ukinionyesha ukiniambia tu huyu amebarikiwa na shetani, hapana, labda kuna kanisa anakwendaga. Mungu amemrehemu. Kuna ustawi huu, kuna kukua kimwili, maisha yako yanabadilika, umesoma, umepata nafasi ya kusoma, umesoma, baadaye Mungu amekupatia ideas, mawazo, unaweza kutengeneza hela, mwili wako unaanza kubadilika kidogo, tunasikia unaoa ama unaolewa, baadaye watoto wanakuja, tunaitazama jamii yako, tunajua kuna ustawi fulani unaoendelea, ustawi wa mwili. Alafu kuna ustawi wa tatu ambao ni kijiografia, kwamba una duka moja hapa lakini unafungua lingine kule Makongoro, unafungua lingine barabara kwenda Shinyanga. Baadaye tunasikia una tawi lingine Singida, tunasikia hii hoteli umeanzisha hapa, una nyingine Sengerema, zote zina majina sawa. Ni kwamba unakuwa na kustawi kijiografia. Kijiografia ni kwamba unatoka mahali ulipo, unaanzisha kitu pale, unaenda kuanzisha tena kitu kingine sawa na hicho mahali pengine. Kwa hivyo Deliverance Church, New Deliverance Church Tanzania iko kule Musoma, mahali makao makuu ya askofu yalipo. Lakini vile vile askofu mkuu alihakikisha kwamba ametengeneza mazingira hapa Mwanza, tawi lingine lianze. Kuna matawi mengine Arusha, kuna matawi mengine wapi huku Geita, tuna matawi mengine, tuna tawi lingine Dar es Salaam, tuna matawi sehemu tofauti katika nchi ya Tanzania. Naomba kila mmoja unisikie. Huo ni ukuaji na ustawi wa New Deliverance Church kijiografia. Kijiografia. Na mimi nawaombea hapa ninapomaliza kwamba hamtastawi tu hapa, lakini miji mingine itafahamu upo. Kama unakuwa daktari, wanajua kuna daktari tajika pale Mwanza, tajika pale Musoma. Wakati mmoja baba askofu alinipeleka kwa moja kati ya kliniki zake kwenye barabara kwenda mpakani. Bwana, tukakuta watu nje wanamngojea kama vile Yesu alikuwa anangojewa amfufue mtoto wa Yairo. Askofu alifika, anatoka kwenye gari bwana. Watu wanaamka waliokuwa wamelala chini ya miti. Wanaamka, daktari amefika, daktari amefika, daktari amefika. Mara moja daktari anaingia, anaambia kuna mama anahitaji upasuaji. Nilikuangalia nikaona ni kama Yesu. Ndio maana nikipita hiyo njia ya baba askofu hata huwa sitaki kupiga simu. Unajua baba anaweza kuwa na wembe yuko kwenye tumbo la mtu ama yuko kwenye paja la mtu anarekebisha kitu. Wanakufahamu, sio tu unaishia hapa. Usizaliwe Mwanza na kusaulikia Mwanza. Acha alama hapa. Sikika Arusha, sikika Dodoma, sikika Bukoba. Wacha kule visiwa vya Ukerewe visikie pana mtu aliishi Mwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa ni mfanyakazi wa serikali, ni mfanyakazi wa serikali aliye na sifa njema Mwanza, mfanyakazi wa serikali aliye na sifa njema Biharamulo na sehemu zingine za taifa hili. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamwombea kila mmoja wenu hapa. Kama pana mlango uliofungika, kama kuna airport unapaswa kupaa na inakukataa, Bwana akutetee sasa. Bwana akufungulie hiyo milango sasa. Tunatazamia na kuangalia kwa jina la Yesu kuona kila mtu anaanza kukua, mtu anaanza kustawi, mtu anaanza kupanuka. Jina la Bwana libarikiwe. You should have said amen to that. Ungesema amen kwa hilo. Ninamwombea kila mmoja wenu hapa. Kinyume cha kustawi ni kukwama. Sasa hivi tunapoendelea na semina hii, pokea nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Pokea nguvu za neno la Mungu na kukwambuka toka mahali ulipokwama na kupokea spidi mpya katika miguu yako, nguvu katika mikono yako, uweza katika mawazo yako.
Mawazo ya mtu ambaye anashika mawazo ya kimaskini. Pokea mawazo mapya. Nasema pokea mawazo mapya. Nasema pokea mawazo mapya. Jina la Bwana libarikiwe. Askofu wangu mkuu Kenya anasema maneno haya, baba umemsikia. Anasema kwenu wewe ndio utakuwa wa kwanza. Wewe ndio utakuwa wa kwanza kusafiri. Wewe